Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Pasaka, tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa miujiza ambayo anaendelea kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kusali. Tunaposali, tunapomtumainia Mungu, yeye anatuongoza, anatutetea na kutupigania katika mambo mengi. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anafanya katika maisha yetu hata hatuna habari, lakini ni kwa sababu tunafanya nini? Tunampenda Mungu na tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapompenda Mungu na kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, mwenyewe anashughulika na mambo yetu. Tutapata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 14, tutasoma mstari wa 10 hadi 20. Waisraeli walipotazama na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Wakamwambia Mose, "Je, hakukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Ya nini umetufanya tutoke katika nchi ya Misri? Je, hatukukuambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia Wamisri, ingalikuwa afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufia huku jangwani." Mose akawaambia Waisraeli, "Msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyookoa. Maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena." Mwenyezi Mungu akawapigania, Mwenyezi Mungu atawapigania. Nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, "Kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari. Maji yatagawanyikana na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi, nao watawafuatia katikati ya bahari, nami nitajipatia utukufu kutokana na kuangamizwa kwa Farao na jeshi lake, magari yake ya vita pamoja na wapanda farasi wake. Naam, nitatukuka kwa kumwangamiza Farao na jeshi lake pamoja na magari yake ya wapanda farasi. Nao Wamisri watajua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Basi malaika wa Mungu aliyekuwa mbele ya kundi la Waisraeli aliondoka akakaa nyuma yao, na ule mnara wa wingu pia uliondoka mbele ukasimama nyuma yao, ukakaa katikati ya Waisraeli na Wamisri. Lile wingu likawatia Wamisri giza, lakini likawaangazia Waisraeli usiku. Kwa hiyo makundi hayo mawili, jeshi la Wafarao na kundi la Waisraeli, hayakukaribiana usiku kucha. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Unaposikia Wamisri, Wamisri ni watu. Wamisri pia ni roho. Wamisri waliwatesa Waisraeli. Sasa unaposikia Wamisri ni roho ya kuteswa, ni roho ya kunyanyaswa, ni roho ya kudhulumiwa. Mara nyingi kuna watu wanatutesa, kuna watu wanatengeneza mazingira ya kututesa sisi, ya kufanya maisha yetu yakuwe magumu, ya kutufanya tuumie kwa njia moja nyingine. Ni roho ya kututesa Wamisri. Sasa siku ya leo, kwenye tafakari yetu ya leo, Mungu anasema hautawaona tena. Mwenyewe anajua jinsi atamalizana nao, sio kazi yako. Wewe ni kuamini vile Mungu amesema. Kuna watu wameinuka katika maisha yetu, walitutesa, wametutesa, lakini hawataendelea kututesa. Walitutesa, wametutesa, lakini hawataendelea kututesa kwa sababu hatutawaona tena. Mungu anaenda kuwaondoa machoni petu. Mungu anaenda kuwaangamiza, na Mungu mwenyewe anakuja na ratiba yake ya kuwaangamiza. Ni Mungu mwenyewe anajua ni mbinu gani anaenda kutumia kuwanyamazisha watu ambao wanafanya maisha yetu ikuwe magumu, watu ambao wanatutesa kwa njia moja nyingine. Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kuwanyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, na hili somo mkikumbuka vizuri, hii story tulisoma Kutoka 14 wakati tulikuwa nasoma vijilia ya Holy Saturday, Jumamosi usiku ndio kuingia Pasaka. Hili somo lilisomwa jinsi Mungu alivyookoa Waisraeli kutoka kwa mikono za kina Farao, kutoka nchi ya utumwa. Mungu aliokoa watu wake. Sasa Mungu anapoanza safari ya kuokoa Waisraeli kutoka Misri, Mungu alifanya Farao na timu yake waanze kujiuliza hivi. Ukisoma 14 kuanzia mstari wa 5, Farao mfalme wa Misri aliposikia kwamba Waisraeli wamekimbia, yeye na maofisa wake walibadili fikira zao, wakasema, tumefanya nini kuwaachia Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Basi Farao akatayarisha gari lake la vita na jeshi lake. Alichukua magari yake bora ya vita 600 na magari yote mengine ya kivita ya Misri yakiongozwa na maofisa wa kijeshi. Mwenyezi Mungu akamfanya Farao mfalme wa Misri kuwa mkaidi, naye akawafuatia Waisraeli ambao walikuwa wameondoka Misri kwa ushupavu. Wamisri pamoja na farasi wao wote, magari ya farasi ya vita na wapanda farasi wake waliwafuata Waisraeli, wakawakuta wamepiga kambi kando ya bahari karibu na Pi-Hahirothi mbele ya Baal Sefoni. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa Mungu aliwafanya. Kumbuka hao watu wametesa Waisraeli sana. Mungu akawafanya wakawafuatilia. Walipowafuata, unajua Waisraeli walikuwa wamefika kwenye bahari ya Shamu. Hauwezi ukatembea hivi kwenye miguu kwenye bahari ukapita. Ikawa nyuma Farao na timu yake, mbele bahari ya Shamu. Waisraeli wanajiuliza tutapita namna gani? Na Wamisri wanajua kwamba hiyo bahari itawazuia, tutawapata. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunakuwa hata kwenye hali, mbele tunaenda shida, nyuma tumetoka kuna shida. Yaani mbele kuna shida, tena nyuma yetu kuna shida. Hauna mahali pa kukimbilia, ni kama umebanwa katika nyumba yako, katika maisha yako. Kuna wakati unakaa ni kama umebanwa, hauna mahali pa kukimbilia, kote ni kubaya, kote ni kugumu, kote kuna shida. Ufanye namna gani? Tumsifu Yesu Kristo. Endelee kumwamini Mungu. Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu na unamwamini, na Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Mwenyewe atakutengenezea njia kwenye nini? Bahari. Hiyo shida ambayo iko mbele yako ndio hiyo tu Mungu atatumia. Utashangaa, usikate tamaa, useme mimi shida zimeniandama. Hii yenye iko nyuma Mungu anajua vile ataimaliza, na hii yenye iko mbele bahari huwezi pita, mwenyewe ataitengeneza, ataigawa iwe nini? Njia. Upate njia hapo na uweze kupita. Mwenyewe atatengeneza njia uweze kufanya nini? Kupita. Na kama mwanadamu wa kawaida, Waisraeli walisema kweli tumekufa, kwa sababu hatuwezi kimbia tuingie kwenye bahari, nyuma yetu maadui zetu wamefika. Nyuma yetu maadui zetu wamefanya nini? Wamefika. Vile wamefika hivi, wamefika kutumaliza. Hawajafika kwa kitu kingine, kutumaliza. Waisraeli walipotazama na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli waliona jeshi kubwa linakuja, na hilo jeshi haliendi vita kwingine, linakuja kwetu. Walishikwa na uoga, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Walishikwa na uoga, wakamlilia Mwenyezi Mungu. Je, unapojiangalia katika maisha yako, unaona vitu, unaona mashambulizi ni mengi, unaona watu wanakuja kukuattack kwenye huduma, kule ambako unaishi, mahali pako pa kazi, watu wameinuka tu, watu wameinuka tu kukupiga vita. Watu wameinuka tu kukufanya vitu vibaya. Watu wameinuka tu kukudhulumu, kukutesa, kusumbua. Uoga unaingia kwa sababu ni watu ambao wako na nguvu kukuliko. Ukiangalia kwenye Maisha yetu ya kawaida ya kibinadamu wako na nguvu. Farao alikuwa na nguvu, ako na jeshi, ni serikali, ni kila kitu. Hata sisi tunapata hivyo. Watu ambao wanakuja kutufuatilia, Watu ambao wanatufuatilia katika maisha yetu wako na nguvu kutuliko, lazima tuogope. Lazima tufanye tuogope. Lakini wakamlilia Mwenyezi Mungu. Walimulilia Mungu. Swali linakuja kwetu, mimi na wewe. Unapoona mashambulizi yamezidi kazini, kwenye huduma, mahali popote unakaa, unapoona mashambulizi yamezidi, je, unamlilia nani? Inafaa umulilie Mungu, sio mtu mwingine. Mulilie Mungu. Hawa watu ambao wanakushambulia kazini, hawa watu ambao wanainuka kazini, usipate chochote, usipige hatua katika maisha. Mulilie nani? Mwenyezi Mungu. Wana Padre Pio, kuna watu wengi ambao wanatupiga vita lakini hawajui siri ni maombi. Na wewe ushajua siri ni maombi. Wapeleke kwa Mungu. Watu hawezi ingilia kati kukatisha safari ambayo Mungu alianzisha, kwa sababu Farao na timu yao, Mungu ameshasema na komboa Waisraeli niwapeleke kwa nchi ya ahadi. Farao na timu yake wanataka kukatiza safari ya Waisraeli. Mtu asije akakatiza mpango wa Mungu ndani yako. Mtu asije akakatiza mpango wa Mungu katika maisha yako. Mtu asikatize mpango wa Mungu. Na ukikataa kusali, watakatiza sali. Kwa hivyo Waisraeli walimlilia Mungu, hata wakamwambia Musa, je, hakukuwa na makaburi? Kuna wakati tunaanza kufikiria kule nyuma ambako tulitoka ni kuzuri, afadhali kwenye tulikuwa. Hapana, sio kuzuri, wewe endelea mbele, kwa sababu Mungu ako na ratiba fulani. Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako, ni nitakana ukamilike. Mungu ako na mpango mzuri na wewe, na nitakana ufanye nini? Ukamilike. Hakuna wa kuzuia. Je, wanaambia Musa, je, hatukuambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia wa Misri.
Yaani kuna zile mafikiri za kusema hata afadhali mimi ningeendelea kuwa slave, kuwa mtumwa kuliko kufia huku. Waisraeli wanaona tu ni kifo. Hawaoni kwamba kwa sababu si wanaangalia na macho ya kibinadamu. Kwani ni siku gani mtu alitengeneza njia kwa maji kwenye bahari? Hakuna. Sasa wanajua tu hapa tumeangamia. Hapa miili zetu zitatapakaa kwenye bahari. Hapa miili zetu zitatapakaa kwenye bahari. Ingelikuwa afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufia huku jangwani. Tungeendelea tu kuwatumikia. Hakuna cha kutamani kurudi katika maisha ya mateso, maisha ya kukaa chini ya Wamisri, watutese, watudhulumu. Hiyo tunakataa. Hiyo tunakataa. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Na kuambia mwana Padre Pio, usiogope, kaa imara. Najua unapitia mambo mengi, najua unapitia changamoto nyingi, najua watu wengi wameinuka kukutesa, kukudhulumu, kukufanyia vitu vibaya kwenye kazi yako, kwenye mahusiano, kwenye huduma, kwenye nini, watu wameinuka. Wanataka uendelee kuteseka, hawataki kuwe huru, hawataki ufurahie hata kazi ya mikono yako. Wanataka kufanya tu udhulumiwe, ukae vibaya, ukae kuumia umia, ukae na mashida mingi. Ukae na mashida mingi. Lakini nasema usiogope. Kuna kazi Mungu anaenda kufanya. Kuna jambo Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Amina. Kaa imara. Kukaa imara ni kushika imani. Kukaa imara ni kusali. Kukaa imara ni kuacha Mungu atende. Kukaa imara ni kuweka matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Kukaa imara ni kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kutoyumba yumba, usiyumbe. Hata kama mashida zimesimama mbele yako, usiyumbe. Mungu ako na mpango wa kuzitatua. Na kazi yako tu ni kukaa imara. Mose ambaye ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu anasema tukae nini? Imara, tusiogope. Watu wanaokusumbua kazini, usiogope, kaa imara. Kusumbua kwenye watoto wako, usiogope, kaa imara. Wanaotesa kwa njia moja nyingine, usiogope, kaa imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyookoa. Sio siku ingine, leo. Leo. Leo utaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyokuokoa wewe mwana Padre Pio. Kwa sababu gani? Umesimama imara, uko imara na hauogopi. Usiseme ho, jeshi linakuja kubwa na huku mbele kuna bahari ya Shamu, nitapita namna gani? Wewe relax. Tumsifu Yesu Kristo. Uko katika mikono salama. Uko katika mikono salama.
Hii mikono salama itakuokoa. Hii mikono salama itakutetea. Hii mikono salama itakufungulia njia. Hii mikono salama itakupigania. Watu wanaweza kuwa wameinuka, familia yako, mashemeji, ndugu zako, dada zako, mawifi, watu mnafanya nao kazi, watu ambao mmetengeneza tu kama ni marafiki, wanaweza inuka. Watu ambao tunawasaidia wanaweza inuka, wanakugeuka. Usiogope, kaa imara. Kaa imara. Maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Ni aina gani wa Wamisri ambao wanakutesa? Wamisri wa maadui, Wamisri wa magonjwa, Wamisri wa madeni, Wamisri wa nguvu za giza, vitu za kiuchawi, Wamisri wa vitu vingi ambao wameinuka kukupiga vita wewe, hawatakupata. Wamisri wa ugomvi kwa nyumba, Wamisri wa kuchukiwa. Kuna aina nyingi wa Misri, taja kwa sababu wewe unajua maisha yako. Wamisri wanaokuzuia kuingia katika ndoa au wanafanya ndoa yako ikose amani. Neno la Mungu linasema hautawaona tena. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe anajua vile anaenda kuwafanya nini, kuwamaliza. Mungu mwenyewe anajua. Wewe ni kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, kuweka matumaini kwake Mwenyezi Mungu, wewe ni kuzidi kusali. Mwenyewe anajua jinsi atawamaliza, au mtawaona tena. Mimi ukiniambia maadui zangu sitawaona tena, nitafurahi kwa sababu maadui hawakutakii kitu kizuri, hawakutakii mema. Wanataka kudhoofisha, wanataka kuona tu ukiteseka, wanataka kuona tu ukiumia, wanataka kuona hauna chochote. Maisha yako inateseka, maisha yako iko chini chini chini. Hilo ndio wanataka. Hilo ndio wanafanya nini? Wanataka. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ndio wanataka. Sasa Mungu si amesema tusiogope na mtaona vile atafanya nini. Musa akasema Mwenyezi Mungu atawapigania. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu tupiganie wana Padre Pio. Tunapitia changamoto nyingi, Mungu tupiganie. Hakuna vile Mungu anaweza tupigania alafu tupoteze. Inamaanisha ushindi ni wetu tayari. Kabidhi Mungu vita zako zote, kazini, nyumbani, kwa biashara, sijui wapi. Acha Mungu akupiganie. Usicheze na mtu ambaye anapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye anapiganiwa na Mwenyezi Mungu, yaani unashangaa mambo makubwa ambayo Mungu anafanya katika maisha yake. Acha tu Mungu afanye nini? Akupiganie. Mwenyezi Mungu atawapigania. Wana Padre Pio nawaambia Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atawapigania. Nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Tulia. Usianze kusema mimi naenda kwa waganga huku, sijui mimi naenda wewe acha, wacha hiyo kesi, eka kesi yako kwa mikono za Mungu. Mwenyewe atapambana nayo. Na atakujalia nini? Ushindi. Atakujalia ushindi. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Usiache kusonga mbele, songa mbele. Enda mbele. Usiachie hapa tu huko mbele ni kuba, msonga mbele. Kwa nini unanilia? Mungu anashangaa kwa nini? Hii ni jambo ndogo na niko na mpango jinsi ya kufanya nini? Ya kuimaliza. Waambie Waisraeli waendelee mbele. Inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari. Maji yatagawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Tayari Mungu anatoa ratiba Ya kuwezesha Waisraeli kufanya nini? Kuvuka hiyo fimbo ambayo Musa akaona kwenye mkono ainue juu ya bahari. Ni neema ya kugawanya. Ile ambayo inakaa ni shida, inakatwa, inakatwakatwa, inakuwa ndogo. Inatengenezwa njia hapo, unapita, unaenda ile sehemu nyingine. Mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi. Sasa Mungu anakuja na programu yake. Atafanya Wamisri kuwa makaidi, nao watawafuatia katikati ya bahari, nami nitajipatia utukufu kutokana na kuangamizwa kwa Farao na jeshi lake na magari yake ya vita pamoja na wapanda farasi wake. Yaani atawafanya wagaidi waendelee kukufuata, kumbe hawajui hapa kwenye bahari kwako ni njia, lakini kwao itakuwa kaburi. Kwa sababu nini ilifanyika? Naam, nitatukuka kwa kumwangamiza Farao na jeshi lake pamoja na magari yake na wapanda farasi, nao Wamisri watajua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu atawapa somo kubwa, watajua yeye ni Mungu. Ukisoma mstari wa 26 nasema, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi na kuwafunika Wamisri pamoja na magari yao na wapanda farasi wao. Basi Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudia hali yake ilivyokuwa. Wamisri wakajaribu kuyakimbia maji, lakini Mwenyezi Mungu akawasukumizia baharini. Amen. Mwenyezi Mungu aliwasukumizia baharini. Usicheze na watu wa Mungu. Usicheze na taifa lake Mwenyezi Mungu. Mungu atakusukumizia baharini kama wewe unapingana na watu wa Mungu, unapingana na kusumbua wana Padre Pio, utaumia. Maji yakayafunika magari pamoja na wapanda farasi. Jeshi lote la Farao lililokuwa limewafuatia Waisraeli likafa baharini. Hakunusurika Misri hata mmoja. Lakini Waisraeli walipita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa zimesimama upande wao wa kulia na wa kushoto. Hata kuta za maji lazima zinatutii. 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 Malaika wa Mungu aliyekuwa mbele ya kundi la Waisraeli aliondoka akakaa nyuma yao, na ule mnara wa wingu pia uliondoka mbele ukasimama nyuma yao, ukakaa katikati ya Waisraeli na Wamisri. Hatutakutana. Lile wingu likawatia Wamisri giza. Amina. Wanaotufuatilia Mungu na akawatie giza, wasituone tena, hata wasione njia, lakini likawaangazia Waisraeli usiku. Na sisi wana Padre Pio tuangaziwe. Amina. Kwa hivyo wana Padre Pio, angalia katika maisha yako. Kuna watu wengi wanakunyanyasa, kuna watu wengi wanakutesa, kuna watu wengi wanafanya maisha yako inakuwa magumu. Siku ya leo tunaambiwa tutaona tena. Tuombe hiyo neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tudumu kwenye sala, tumtumainie Mungu na tumsikilize Mungu na tusiogope. Mungu atafanya mambo makubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Niwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba unatenda kila wakati tunapokuitisha. Kwa njia ya kipekee, kwa njia ya kipekee, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo katika huduma. Naitisha fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu, kuna watu wametutesa, kuna watu wamefanya maisha yetu kumekuwa magumu na wanataka kuendelea kufanya maisha yetu kuwa magumu. Tunaanza kucancel yote katika jina takatifu la Kristo. Wamefanya hata tunaishi kwenye hofu. Tunaishi kwa uoga. Tunaishi kwa kuogopa na kuogopa kabisa. Dakika hii tunaposali, naomba hiyo neema ya Mungu. Naomba huo ushindi wa Mwenyezi Mungu. Naomba na hiyo miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika maisha yetu. Roho Mtakatifu tenda. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ukatende. Tenda na kutenda kabisa. Wanaotufuatilia, Mungu kawekee giza wasikatuone, na sisi tuwekee mwanga. Pia kule ambako mbele tunakaa kuna shida na nyuma pia kuna shida, naomba Mungu katufungue njia. Wewe uliyetengeneza njia kwenye bahari, Tutengenezee njia, tutengenezee njia tuweze kupita, tuweze kupita na kusonga mbele, tuweze kupita na kusonga mbele, tusikwame hata kidogo. Tunavunja mipango zao zote wanapokaa vikao kupanga jinsi ya kutushambulia, kupanga vile jinsi ya kuturudisha nyuma, jinsi ya kufanya maisha yetu kuwa magumu. Tunaharibu yote in the mighty name of Jesus. Mungu katende na katende kabisa. Fungua njia zetu, tupe ushindi, tupe na kibali, tupe na mazuri mengi ya kama Mungu juu ya maisha yetu. Njia zifunguke na baraka za Mungu ziingie katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake kila siku. Endelea kutuombea ili Wamisri wanaotufuatilia na kutaka kufanya maisha yetu kuwa magumu wakatuachilia na tusiwaone tena. Mungu mwenyewe anajua atatumia ratiba gani. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea ushindi na endelea kutuombea mazuri kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, nawapenda, asanteni sana.